Dada, ngeta dada, mna mjomba kwa shangazi huyo. Dada, naona haitiki, nikazunguka hivi. Kuzunguka nikaanza kupiga kelele. Jamani, ndio msaada mnisaidie. Nikaita babake Uzari. Yaani huyu hapa mume wangu. Haya, vipi mbele dada kaanguka, kaingia kwenye karai. Lakini siwezi kumuinua.
Lakini nilipofika mimi alikuwa kashaanza kuenuliwa. Kwa hiyo na mimi tukashirikiana na wale watu tukamweka sawa, tukamweka vizuri.
Lakini kabla ya kufariki inasemekana kwamba watu waliokuwepo walisema kwamba alianguka tu hafla. Katika kuanguka hafla ikabidi alikuwa anapika biashara zake. Nasikia kwamba aliangukia lile karai la mafuta lilimwangukia mkononi akaungua. Sasa sijajua chanzo cha kwamba kilichomwangusha kitu gani.
Na tangazo la kifo tushalipata kuandikisha kufa. Mimi ilibidi niwapitie majirani wangu niwaambie kuhusu hali hiyo iliyo.
Tukio hilo limetokea huko Sogea, wilaya ya Mjini Magharibi Unguja, wakati mama huyo alipokuwa katika harakati zake za kuchoma mihogo, na hapo ndipo mauti ulipomfika. Riyadh TV imefika katika tukio hilo na kukutana na ndugu wa marehemu huyo, wanaelezea undani wa tukio hilo.
Wanawe kawatuma ili wakanue dawa wajachuliwe kama huku, yani mafuta ya Simba yale ya duka la asili. Tena hapo nikaanza kuita, jamani unisaidie. Nikaenda hapo, ilikuwa watu hapo kikerini hapo, wanaume wawili na huyu mume wangu akaenda kuita watu, akaenda kuita mafundi pale. Walikuwa watu washaanza kuweka vibakuli vya mihogo, yule mihogo ya 500, yule mihogo ya 100 bei gani? Nikamwambia subirini mtapata vitu moto moto. Hata baada ya kile kicheko na kuanguka hapo hapo. Mimi nimemkuta yale vile kumtoa tu, yale macho yashasimama, yani macho yashasimama yale. Kisha mdomo ulimi katafuna. Akasema mbona kama maisha kana maiti humu ndani washakufa shangazi bibi yangu, nikamwona mwenyewe shangazi yangu kuna mwanawe, yani huyo marehemu mwanawe mduchu wa mwaka mmoja. Kama kwa mimi huyu si mgeni, lakini huyu wakati kaanguka kwenye karai itabidi tumpelekeni hospitali. Kwa sababu kwa nusu kaanguka, moyo umetulia, yani kazimia au nini? Ando safari tena. Lakini kifupi hasa naona kafa hapa hapa.
Mimi nilipomuona tushamweka sawa, ilikuwa akikoroma tu tena. Hamna kauli tena, akikoroma tu. Baadaye hakuchukua muda mkubwa na kunyamaza tena. Hapo mimi nikatoka nikaenda nikatafuta gari, tukampakia tukampeleka hospitali. Atupofika hospitali akapokewa madokta, akantia chumba cha emergency kile. Mimi akanambia nendeni nikamwandikishe namba 1. Nikaenda nikamwandikisha, nikarejesha buku. Lakini nilipoingia mle ndani na nilipomuona sikujipa matumaini makubwa hivyo, lakini nikasema madamu tuko hospitali tusikilize kitakachotokea. Sasa tukaambiwa tutoke tusubiri majibu. Ase majibu tumeyachukua, tumeyapokea kama ndio ni kazi ya Mungu. Maana mimi mwenyewe sikuamini kile kilichotokezea. Hatulishi vizuri tu, si haba alhamdulillah. Isipokuwa binadamu hawakosi kukwaruzana, lakini tuliishi vizuri tu, upendo, vicheko, matani hapa na pale, tuliishi vizuri kwa kweli.
Naye Amur Halfani, shuhuda aliyefika katika tukio hilo, amesema.
Jirani tumeishi naye vizuri kutokana na kwamba yeye ni mtu wa watu na alikuwa anajali sana watu, ana biashara zake mwenyewe anajishughulisha. Kwa kusema kweli ameishi na watu vizuri. Siwezi nikasema kwamba kaishi na watu vibaya ama kaishi na watu hivi, kaishi na watu vizuri tu. Nafsi mimi nilizipokea kwa huzuni kutokana najua kwamba yule ni mtu wa watu, na katika watu ambao wanaishi nao mimi pia binafsi ilikuwa ni mtu wake, kwa sababu ndo tunakuja tunanunua biashara zake. Nilisikitika kusema kweli, lakini ndo kwamba kifo hakina mtu maalumu, mtu yote anakufa. Kwa hiyo tumesikitika kusema la kweli. Kitu cha kuambia familia zake kwamba wavute subira tu katika kipindi chapa kigumu, kutokana na kifo tumepangiwa, kila mwanadamu atakufa. Kwa hiyo wavute subira tu katika kipindi chapa kigumu.
Akizungumza kwa niaba ya sheha shehia hiyo, balozi wa shehia Bi Mwanaidi Simai Pope ameeleza kuwa tukio hilo amelipokea kwa masikitiko makubwa, kwani kifo chake ni cha kusikitisha.
Tukio hili ni huzuni hasa, Mshtuko mkubwa umetupata. Kwa maana kama jana mimi nimeonana naye tukazungumza, na niliporudi safari zangu nikamuaga na kwenda zangu, haya mama, hapo hapo kwake. Marehemu ni mtu wa karibu sana na huyu mwanangu hapa nyumbani, ni mashoga, maana wako pamoja saa zote. Msiba ndio umetufika, lakini maoni ya kuwa binadamu tunapokuwa katika biashara hasa za moto, tujiepushe sana kukaa nao mbali, kwa sababu inasemekana huyu alikuwa karibu sana na lile jiko. Kwa vyovyote atakapofanya jambo, na Mwenyezi Mungu anaweza akaleta rehema yake kizunguzungu. Katika kizunguzungu usihakikishe utakuja kuangukia nyuma, utakwenda kule kuna kwa ile biashara yako. Kwa hivyo tujiepushe sana na moto, japokuwa ni ahadi imeshafika, jambo la Mwenyezi Mungu haliepukiki, lakini tupeane watu siwe karibu sana na moto.